Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Waafrika wanahitaji kuwa na lugha moja ya Kiafrika inayowaunganisha badala ya kutumia lugha za kigeni, ashauri Dr. Philip Awezaye kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC.
Siwezi nikaendelee tu kutumia lugha za Kizungu. Inatakikana tuwe na lugha yetu, sababu kama Waafrika hatuna siri.
Ya Kiafrika,
Kwa kuongea siri zao zetu tunatumia lugha za wenzetu wazungu.
lugha yao.
Tunawapenda pia, lakini inatakikana tuwe na lugha yetu ambayo tutatumia kama Waafrika.
Na leo mashinani tunaelekea Zimbabwe ambako mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD umeleta nuru kwa wakulima walioathirika na janga la mabadiliko ya tabia nchi. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi Novemba mwaka 2024 na mwenyeji wako ni mimi Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo mada kwa kina inatupeleka Havana, Cuba, ambako katika kongamano la kimataifa la Kiswahili lililofunga pazia mwishoni mwa wiki, mdau kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ametoa wito kwa Waafrika kukifanya Kiswahili kuwa lugha yao kuu. Lakini kwanza ni muktasari ukiwasilishwa na Bosco Cosmas.
Asante Assumpta. Kuongeza kiwango cha fedha kwenye ufadhili wa miradi ya kukabili na kuhimili tabia nchi ikiwa ni moja ya masuala muhimu yanayojadiliwa katika mkutano wa 29 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP29 huko Baku, Azerbaijan. Leo ikiwa ni siku ya pili ya mkutano huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema bila kupunguza kwa kiasi kikubwa hewa chafuzi na kuimarisha miradi ya kuhimili na kukabili mabadiliko ya tabia nchi, kila uchumi duniani utakumbwa na madhara makubwa. Hivyo amesema,
Climate finance is not charity.
ufadhili kwa tabia nchi si hisani, ni uwekezaji. Hatua kwa tabia nchi si hiari, ni muhimu. Vyote ni lazima kwa dunia ambamo binadamu wote wanaweza kuishi na mustakabali bora kwa kila taifa duniani wanamoweza kuishi binadamu wote. Ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR iliyotolewa leo huko COP29 inaonyesha ni kwa jinsi gani watu wanaokimbia vita, ghasia na mateso wanazidi kujikuta kwenye mazingira yaliyokumbwa na janga la tabia nchi, janga ambalo linawaweka kwenye mchanganyiko wa vitisho, lakini bila fedha wala msaada wa kukabiliana navyo. Mathalan, waliokimbia Ethiopia na Somalia ambako ukame mkali na mafuriko vinatishia uhai wao. Na mamia ya wakimbizi wanaotaka kujiunga na elimu ya juu sasa watafanya bure mitihani ya kuonesha umahiri wao wa lugha ya Kiingereza au IELTS. Hii inafuatia makubaliano ya ushirikiano kati ya UNHCR na mfumo wa kimataifa wa lugha ya Kiingereza IELTS. UNHCR imesema wamefikia uamuzi huo kwa kuwa wakimbizi wengi wanaotaka kujiunga na elimu ya juu wanashindwa kumudu gharama za mitihani hiyo inayoaminiwa kuwasaidia kufikia malengo yao ya kibinafsi, kitaaluma na kikazi. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani. Wakati mkutano wa 29 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP29 ukiendelea huko Baku, Azerbaijan, Umoja wa Mataifa nchini Zimbabwe wawasaidia wakulima kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya from the United Nations.
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Huko Havana, Cuba, kongamano la kimataifa la Kiswahili limekunja jamvi mwishoni mwa wiki ambapo wadau kutoka nchi mbalimbali kuanzia barani Asia, Ulaya, Amerika Kaskazini na Kusini na wenyeji Afrika walikutana na kujadili jinsi ya kukuza lugha ya Kiswahili duniani sanjari na kutekeleza misingi ya Umoja wa Mataifa kama vile kutumia lugha ya Kiswahili kudumisha amani na vile vile kutimiza malengo ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa endelevu SDGs. Flora Nducha aliyetuwakilisha huko amezungumza na washiriki kutoka mataifa mbalimbali na leo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Kwako Flora.
Na leo nimebahatika kukutana na dokta ambaye pia ni mzungumzaji wa Kiswahili kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Karibu sana katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Asante tena.
Jina lako kamili?
Yeah, naitwa kwa majina naitwa Philip Awezaye. Kwanza Awezaye ni jina la Kiswahili yenyewe.
Awezaye ni jina la Kiswahili.
Hapo ndio majina zangu hizo.
Na sasa unafanya shughuli gani
Mimi ni mwalimu kwa chuo kikuu KwaZulu Natal nchini Afrika ya Kusini, hapo ndio nafanya kazi.
nchini Afrika Kusini? Ulijifunza funza vipi Kiswahili?
Na Kiswahili upande wa eastern part of Congo tunaongea Kiswahili lakini si sanifu. Sasa hapo nimepata yani msingi, lakini sasa ni miaka kama 25 nipo South Africa, na hapo nimefanya shule zangu, shule kikuu, sekondari na huko.
Sekondari, chuo kikuu
Lakini sasa hiyo kupenda Kiswahili na kujua kama siwezi nikaendelee tu kutumia lugha za Kizungu, inatakikana tuwe na lugha yetu, sababu kama Waafrika hatuna siri.
ya Kiafrika,
Kwa kuongea siri zetu tunatumia lugha za au wenzetu wazungu.
lugha yao
Tunawapenda pia, lakini inatakikana tuwe na lugha yetu ambayo tutatumia kama Waafrika. Na ingine ni kama Kiswahili kimekubaliwa kuwa lugha ya muungano wa Afrika, na government nyingi, serikali nyingi kwa continent ya Afrika wanataka sasa wa promote kuendelesha Kiswahili, wakichagiza Kiswahili ili ya kwamba watu wote tupate kuongea kama Waafrika.
wakichagize Kiswahili, tuwe na lugha ya Afrika.
Tuwe na lugha yetu ya Afrika.
Aha.
Yeah.
Umesema unafundisha chuo kikuu cha KwaZulu Natal Afrika ya Kusini. Hapo pia pana Kiswahili kinafundishwa?
Naam, sasa tumeanza sasa hivi. Na ndio hapo tunajua, unajua tumeweka hata pesa, hata sisi kuja hapa nimekuja na Professor Zulu ambaye tuko naye hapa, ambaye yeye ni msimamizi wa hiyo tunaita discipline ya lugha za Kiafrika.
Aha, idara ya lugha za Kiafrika.
Kwa sababu idara, asante sana. Kwa sababu tuna hiyo Kizulu, tuna hizo lugha zingine za Afrika ya Kusini ambazo zipo hapo. Sasa tumeamua pia Kiswahili iwe hapo. Tunanunua vitabu na tunatafuta kuajiri walimu na tunaangalia jinsi gani tunaweza tukapromote Kiswahili kwa wanafunzi wetu, ili isiwe kama wanachukua kama French tu ama Kijerumani ama sijui lugha zingine hizo.
Aha. Lugha nyingine.
Kiswahili sasa tunataka tuinue kabisa kwenye chuo chetu.
Aha. Na wamekipokeaje wanafunzi
Naam, sasa unajua serikali ya Afrika ya Kusini sasa hivi wameamua kama Kiswahili ichukuliwe hata kwenye somo la msingi, shule za msingi hizo.
shule za msingi?
Yaani wanaanzia hapo kwenye shule za msingi. Sasa sisi kama university tumepewa hiyo jukumu ya kuanza kuwafunza wale ambao watakuwa walimu ambao watatumwa sasa kwa hizo shule za msingi, ili watoto wakikomaa wana lugha zao pia, kwa mila na lugha.
Msingi.
Ndio maana tunaomba serikali ya Tanzania pia kutusaidia kuunga hata chuo letu mkono, kwa sababu ni mila zenu tutafundisha watoto wetu, ni lugha zenu, ni namna zenu za kuishi, na tunajisikia utamaduni wenu, na hiyo inakuwa vizuri kwa sababu hatufunzi tena unajua hizo za wazungu, sijui sitaki niseme vibaya kama kigeni, lakini ni nzuri.
Aha. Utamaduni ule wa Kiswahili, utamaduni wa kigeni.
Lakini Kiswahili sasa ndio muda wenyewe huu, kwa sababu tukianza kuangalia kama miaka 20 ambayo itakuja, nasi tuwe na lugha ambayo tunaweza tukatumie tuongee kama Waafrika.
Aha. Kongo unakotoka DRC, Kiswahili kinaongelewa zaidi mashariki. Sehemu nyingine Kiswahili hakiongelewi sana. Kule nyumbani Kongo kwenye nao wamekibebaje Kiswahili?
Ya, lakini pia tukumbuke kama Kongo, Kiswahili kinapendwa pia, lakini kimechanganywa sana na baadhi ya lugha hizo zinakuwa zikikubaliwa kama lugha za taifa.
Aha.
Kiswahili iko hapo, kipo.
Kipo kama lugha ya taifa ya DRC Congo
Ya, unaruhusiwa hata kuongea kwa Kiswahili kwa parliament, kwa bunge letu.
kwa bunge.
Unaweza kutumia Kiswahili, lakini Kiswahili hiyo ya Kongo hiyo inachangamana.
Aha.
Sasa kuna hitaji hapo ya kuwa na walimu ambao Unatafuta hiyo Kiswahili standard ambayo itakuwa kwa watu wote, lakini pia kukubaliana na hiyo tunaitwa variations.
Kiswahili sanifu,
Hata saa hizi nafanya research kwa hiyo tunaitwa variations, kwa sababu utafiti na tunaicompare hata na Kizulu huko Afrika ya Kusini, na tunaangalia Kongo kitu gani kinatuma hizo variations zinakuwa hivi, na Mkongo anaweza kasikizane, yes, tofauti.
unafanya utafiti hizo tofauti za lugha.
Mkongo anaweza kasikizane na Mtanzania ama Mkenya, sijui. Hata nimeenda Nairobi na utagundua kama Kiswahili Nairobi pia imechanganyishwa sana na Kizungu. Sasa kama tunakuwa kwa Kiswahili na hizo idara zingine nyinyi mnazo na zimeendelea sana, kama mnasaidia zingine nchi ziwe na hizo standard, nafikiri itakuwa jambo nzuri. Hata Kongo watu wanapenda Kiswahili sana sana kabisa.
Sasa ujumbe wako ni nini kuhusu lugha ya Kiswahili?
Hiyo si unajua sisi tunaipenda lugha ya Kiswahili, lugha tukufu. Ni lugha ambayo leo kwa mawazo yangu ni kipaji Mungu ametupatia kama Afrika, na si ndio lugha hii, kwa sababu kwa utafiti ndio lugha ambao Waafrika wengi wanaongea. Kweli ni Watanzania mmepata hiyo, sijui ni bahati ama neema, lakini lugha yetu sisi wote. Na kuna changamoto nyingi, lakini wakati tuombe serikali zetu zikuje pamoja na tuendeleshe Kiswahili. Huko mko sijui Umoja wa Mataifa tutawaunga mkono pia kama watafiti, tutawaunga mkono na nyinyi mtuunge mkono. Tuwafunze watu, wanafunzi wetu waje kwenu, na kama nyinyi mnakuja kwetu tutakuwa tumefurahia sana. Ndio hiyo naomba. Asante.
Asante sana na kushukuru sana Awezaye.
Asante. Haya, asante.
Asante sana Flora Nducha na Dr. Philip Awezaye kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni mashinani, fursa ni yake Tinumonga Hove, mmoja wa wakulima nchini Zimbabwe aliyenufaika na msaada wa mfuko wa Umoja Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD wa uwekezaji wa mifumo ya umwagiliaji kwa wakulima wadogo ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mvura yakuita zvishoma zvachose
Mvua zinazidi kupungua, hivi tunavyozungumza kuna ukame. Mwaka huu watu hawawezi kuvuna chochote. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa na mvua haiji tena kwa wakati tunaotarajia. Misimu ya mvua inabadilika. Kuwa na miundombinu ya umwagiliaji imetusaidia sana, kwa sababu mosi, tunaweza kupanda mazao mwaka mzima. Pili, kama tunavyoona hapakuwa na mvua mwaka huu, lakini bado tuna uwezo wa kulima mazao. Hivyo ni muhimu kwetu kuwa na maji kila wakati.
kuti tive nemvura nguva yose.
Hongera sana Tinumonga Hove kwa kazi nzuri na hasa IFAD kwa kuwapatia wakulima wa Zimbabwe matumaini. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena Alhamisi kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.